Wanachama wa kilichokuwa chama cha akiba na mikopo cha Matayos FSA katika kaunti ya Busia wanalalamikia hatua ya kunadiwa kwa mali yao na chama cha ushirika cha Matayos Bidii SACCO, hali wakisema kwamba hali hiyo wanayodai inaendeshwa bila taratibu za kisheria mwafaka, huku haki zao zikiendelea kukiukwa. Robert Malala ni mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia, ametuandalia taarifa hiyo.
Wakiongea na waandishi wa habari eneo la Matayos, wanachama hao takriban 300 wanadai kwa ushirika wa Matayos Bidii SACCO chini ya mwenyekiti Frederick Haseka ambaye ni chifu wa Egero unashirikiana na madalali kutoka mjini Bungoma kunadi mali zao kisha kuwalimbikizia fidia kubwa na kuwaacha na umaskini.
Mimi nilikuwa memba wa FSA, nikakopa 20,000, nikakuja nikalipa. Baadaye ndio nakuta watu wanakuja nyumbani, watu wa Bidii SACCO na polisi na lori na bunduki. Sasa wakachukua ng'ombe zangu zote, ng'ombe sita mpaka Bungoma. Hawakunipatia chochote, hata bado kuonyesha.
Very good.
Hii wanakuja na bunduki na kuchukua tu ng'ombe na kuenda kutupa kwa lori na kuenda nazo.
Wakabeba ng'ombe zangu sita mpaka Bungoma. Sasa wakati nilifuata Bungoma kweli niling'ang'ana, wakaniambia nitoe faini ya shilingi 150,000.
Mambo ya Bidii SACCO mimi sijui. Mimi nilichukua shilingi 30,000 nikalipa, nikabaki na shilingi 1,400. Kesho yake saa 11 wakachukua ng'ombe zangu 5. Moja ilikuwa mdhaifu, wakarusha chini mpaka ikakufa.
Aidha, wanaelezea kushangazwa ni kwa nini ushirika Matayos Bidii SACCO umewavamia na kuchukua mali yao ili hali wao ni wanachama wa Matayos FSA, huku wakidai kwa viongozi wa Bidii SACCO walikopa kima cha shilingi milioni 1.5 japo wameshindwa kulipa na sasa wananadi mali ya watu wasiokuwa na hatia.
Bidii SACCO mimi sijui. Hata kuna barua hapa niliandika nikasema mnyama ambaye anaitwa Bidii SACCO simjui. Mimi najua Matayos FC. Mkifanya investigation mtapata kwamba 1.5 million walichukua.
Wakagawana.
2.5. Sasa hiyo kitu ndio tunauliza kwamba hizo pesa zilifanya nini? Niko na all documents. Chief Derrick ni shemegi yangu. Huyo Oscar Odaba ni shemegi yangu.
Wanachama hao wenye ghadhabu wanaelekeza kidole cha lawama kwa Chifu Frederick Haseke pamoja na mkurugenzi wa idara ya vyama vya mashirika katika serikali ya kaunti ya Busia Oscar Odaba kwa kuhusika pakubwa na masaibu wanayopitia. Kwa sasa wanamtaka kamishna kaunti ya Busia John Korir pamoja na waziri Dr. Fred Matiang'i kuingilia kati.
Na swali langu kuu ni kwamba Mr. Oscar Odaba ambaye ni director wa Cooperatives Busia alituleta Matayos ili tuwe SACCO kutunyanyasa, ama shida yake kubwa ilikuwa nini? Frederick Haseke Obondo ambaye ni chief wa Igero location aniambie ni nini nilikataa. Aniambie ni nini nilikataa.
Sasa nauliza County Commissioner wa Busia ya kwamba huyu ni chief na huyo tena ndio chairman wa hili shirika linaitwa Bidii SACCO. Sasa mbona anatunyanyasa? Hata Matiang'i pia asikie hii maneno.
Wakati huo huo, mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu Eriaso Musanya amelaumu shirika hilo kwa kutekeleza operesheni hiyo bila kufuata utaratibu, huku akitoa makataa siku 21 shughuli hiyo kusitishwa, la sivyo waandae maandamano.
Ikiwa hawatafanya hivyo within 21 days, tutaanzia Lwanya tuende mpaka Mata Busia na tuwaambie kwamba tumechoka na dhuluma.
Hata hivyo, Chifu Frederick Haseke amesema kwa wanachama hao waliingia kwa hiari kwenye ushirika huo na hivyo ni sharti walipe madeni yao kikamilifu, huku juhudi za kupata usemi wa mkurugenzi wa idara ya vyama vya mashirika Oscar Odaba zikigonga mwamba.
Tukipewa pesa si grant, tunapewa loan ambayo inatakikana tuwe tunapatia members wanafanyia biashara na wanarudisha, na pia sisi tunalipa cooperative, means ya cooperative pesa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na sasa mtazamaji, hebu